Gaucho. Kuna maneno ambayo inaenea kwa mtandao inasema ya kuwa Gaucho amehama kwa serikali. Gaucho, sisi kama wanabunge, msimamo wetu ni moja. Tunaambia baba lala, baba usiamke, wacha wenye walisupport serikali waumie. Wakishaumia wakitoka ndio tutatoka. Na baba wewe pia usiite maandamano. Watu wanasema kuwa sijui raia na babu nani Gaucho atameingia kwa serikali. Kama mpaka saa hii aliitwa na Uhuru na hajaenda, juu baba hajamwambia aende. Inakuwaje imesemekana ya kuwa ameenda kwa serikali? Gaucho hajaenda kwa serikali. Sisi kama wafuasi wa bunge la wananchi ama kama wale wa bunge la wananchi Embakasi South, tuko na msimamo ya kuwa sisi kama wanabunge tumesema baba akae, wacha watu wa Central waanze maandamano. Hii maneno ya kila mwaka, kila mwaka Wajaluo na Waluhya ndio wakuwa mbele kwa maandamano. Wacha watu wa Central ambao waliamka asubuhi kupiga hii serikali kura waamuke wafanye maandamano. Sisi kama watu wa Azimio tunasema baba lala, wacha hiyo kijini ipite, wacha hiyo bili fanye nini, wacha bili fanye nini, ndio kila mtu afanye nini, aumie. Hii bili ambayo inakuja haikuji watu wa Azimio, inakuja watu wote. So sisi tunasema sisi kama watu wa Embakasi South, wacha bili ipite, baba lala, hakuna story ya Gaucho ameenda kwa serikali. Gaucho na msimamo yake ilikuwa ni wacha watu wa Central waumie, ndio hao wanasupport nini serikali.
Wabunge oye! Wabunge oye! Tumchangamke tafadhali. Mimi kitu yenye nasema hivi, wabunge wa Azimio wote, mimi kama spika wa bunge la Embakasi South, baba, wacha mswada wa bill ipite. Watu wenye wanasema ati wewe ni mzee wa maandamano, waonee saa zile wanaenda kununua vitu kama zimepanda. Sisi tunaunga mkono hii maneno yenye mnaleta hapa, mnasema ati Gaucho ameingia kwa serikali. Gaucho hawezi ingia kwa serikali. Hiyo ni kumharibia jina na mnamharibia sifa. Huyo ni rais wa ghetto, hawezi ingia kwa serikali. Mwache mambo ya uporojo, mwache upuzi. William Ruto, sisi tunakuombea, enda kwa bunge, pea hao watu pesa, wapitishe mswada. Watu wenye walikuunga mkono wenyewe waumie. Hivyo hivyo, hiyo ipite, hata mtanunua unga 500. Mwache upropaganda. Asanteni sana.
Mimi naitwa Steve Biko, Bunge la Mwananchi. Nikiongea kidogo kuhusu Gaucho, Mr. President, Bunge la Mwananchi, Sam, tumekuwa na Gaucho masaa ya lunch tumekula na yeye, hajaniambia story kama hiyo. Hiyo ni propaganda ya watu wa Kenya Kwanza. Sisi wote na Gaucho bado tuko nyuma ya baba. Na juzi tukiwa hapa na Gaucho tuliongea kwanza na Gaucho ndio tukuje hapa. That's why tulikuwa tunaongea lugha moja na Gaucho. Tukaambia baba yeye aende beach aogelee, ako na pesa, ako na bunga, ako na kila kitu, baba ako na sukari, sisi ndio hatuna chochote. Baba wewe enda beach ama uende Dubai na Ida mkule raha huko. After miaka 5 Wakenya wakienda kuchagua mtu hawataambiwa na mtu,